بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، hakika kimepatikana kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Pia inasemwa uswatan hasana kwa maana ya uswatun hasanatun, kwa maana ya ruwaza njema, kiigizo chema, kigezo chema, ni mahali pazuri pa kuiga. Hivi ndivyo ilivyokuja katika baadhi ya chapa, na chapa nyingine zimekuja kwa kuanza Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, na Allah ndiye anayejua zaidi mahali pa kuiweka risala yake, kwamba nani amteue kuwa mtume. Jambo la kwanza ambalo ameanza nalo ni muallif ni an-nasabu ash-sharif, nasabu tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kuijua nasabu yake. Anasema as-sayyidul akram alladhi sharufa an-nasu biwujudihi, yeye ni bwana mtukufu ambaye wamepata utukufu watu kwa sababu ya kupatikana kwake. Sheikh Muhammad bin Uthaymeen akaweka taaliq akasema, qawluhu rahimahullahu alladhi sharufa an-nasu biwujudihi ibaratun laysat bisadidatin, ni ibara ambayo haiko katika usawa, kwa sababu an-nas sharufa an-nasu birisalatihi alayhi salatu wassalam, si kwa mujarradi wa kuzaliwa, bali kwa ile risala yake. Na ndio maana kipindi chote kile cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kabla ya bi'tha, watu hawakupata ule mwongozo wake, kwa sababu alikuwa hana, ameishi na wao miaka 40, lakini bado watu walikuwa na takalidi zao na mila zao, na alikuwa hajawalingania kwenye tauhid. Na salama ya watu hiyo kwenye tauhid, ambayo ndio risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwa Muhammad ibn Abdullah, yeye ni Muhammad ibn Abdullah. Kwanza kabla ya kuendelea na nasab, Mtume sallallahu alaihi wasallam atokana na uzazi au uzao ulio bora, kama anavyotuambia katika Sahih Muslim. Al-Imam Muslim anapokea hadithi kutoka kwa sahaba, kwa riwaya kwa sanadi yake mpaka kwa sahaba Wathilatu ibn al-Asqa. Wathilatu ibn al-Asqa anasema, inna Allah astafa Kinanatan min waladi Ismaila, hakika Allah amemchagua Kinana miongoni mwa watoto wa Ismail. Amemchagua Kinana akamfadhilisha katika kizazi kinachotokana na Ismail, kwa sababu Kinana si mtoto wa Ismail wa kumzaa, bali ni katika uzao wake yeye, katika vizazi vyake, kwa sababu nasab baada ya Adnan mpaka kwa Ismail haifahamiki kwa sanad iliyokuwa thabit. Kwa hiyo anasema inna Allah astafa Kinanata min waladi Ismaila, hakika Allah amemchagua Kinana kutoka kwenye watoto au miongoni mwa watoto wa Ismail. Wa istafa Quraishan min Kinana, kisha akamchagua Quraish kutokana na Kinana, katika uzazi au katika watoto wa Kinana akachaguliwa Quraish. Tutaona kwamba Quraish ni nani, yuko anaitwa Quraish. Wastafa min Quraish Bani Hashim, na akachagua kutoka kwenye kizazi cha Makuraish akawachagua Banu Hashim. Wastafani min Bani Hashim, na mimi akawa amenichagua kutoka kwa Bani Hashim.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokana na uzazi ulio bora kabisa. Huwa Muhammad bin Abdullah min zawjati Aminata binti Wahb az-Zuhriyyah al-Qurashiyya, kutokana na mke wake, yani huyu Muhammad bin Abdullah ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baba yake ni Abdullah na mama yake ni Amina bint Wahb. Amina bint Wahb ambaye ni katika Bani Zuhra, Az-Zuhriya Al-Qurashiyya. Tunaona nasabu yake, baba yake na mama yake inaungana hapo mbeleni tutaona. Tena Ibn Abdul Muttalib, Abdullah ni mtoto wa Abdul Muttalib. Tuliwahi kueleza siku za nyuma kwamba huyu Abdul Muttalib jina lake alikuwa akiitwa Shaibatul Hamd. Shaibatu Alhamd. Hashim kama anavyoeleza hapa, Hashim ambaye ni baba yake Abdul Muttalib alimzaa huyu kwa Bani Makhzum. Alizaliwa Madina huyu, au alikulia kule Madina na alizaliwa huko. Kwa hiyo Muttalib na Hashim ni ndugu. Kwa Hashim akahusia kwamba kule Madina kuna mtoto wangu akiitwa Shaibatul Hamd, nikifa mimi wewe utamsimamia. Kwa hiyo alipofuruka, walipokuwa yule Abdul Muttalib ambaye ni Shaibatul Hamd, Muttalib ndugu yake Hashim ndiye aliyemfuata Madina akamchukua akaja naye Makka. Sasa watu wamuona wanatembea tembea naye, watu wa sira wanaeleza. Alipoulizwa nani huyo, akasema hadha waladi wa abdi, huyu ni mtoto wangu na ni mtumwa wangu. Kuna kauli za watu wa sira wanasema, watu wakamuita Abdul Muttalib, lakini jina lake ni Shaibatul Hamd. Min zawjihi Fatimata binti Amr al-Makhzumiyya al-Qurashiyya, alimzaa kutoka kwa mke wake ambaye ni Fatima binti Amri al-Makhzumiyya katika Bani Makhzum. Wa kana Abdul Muttalib shaykhan mu'azzama, na alikuwa Abdul Muttalib ni sheikhe mwenye kuadhimishwa, mwenye kutukuzwa fi Quraish, kwa Makuraish. Yasduruna an ra'yihi, wanarudi watu katika rai yake. Yasduruna an ra'yihi, wanarudi watu kwenye rai yake. Watu watafanya mambo yao, watafikiria, lakini mwisho watarudi kwenye rai ya Abdul Muttalib. Wa fi mushkilatihim, katika mushkilayat, katika mishkeli yao. Wayuqaddimunahu fi muhimmatihim, na wanamtanguliza wao katika mambo yao muhimu, na wanamtanguliza wao katika mambo yao muhimu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa mara nyingine akijinasibu na babu yake, kama katika baadhi ya vita imekuja siku ya Hunain, anasema ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume na wala hapana uongo, si uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib, kwa sababu ni mtu anamjua nani Abdul Muttalib katika jamii yao. Ibn Hashim min zawjihi Salma, Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim, alimzaa kutokana na mke wake anaitwa Salma binti Amri an-Najjariya al-Khazrajiyya, alimzaa kutokana na mke wake Salma binti Amri al-Najjariya katika Bani Najjar ambao ni Khazraj wa Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana unasabu na watu wa Madina. Sasa kwa sababu babu yake au babu wa baba yake Hashim, mama yake ni mtu wa Madina katika Bani Najjar. Hashim huyo ni ibn Abd Manaf, mtoto wa Abd Manaf, min zawjihi Atika binti Murra As-Sulamiyya, alimzaa kutokana na mke wake ambaye ni Atika binti Murra As-Sulamiyya. Na ndio maana katika shangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko alikuwa akiitwa Atika. Katika mashangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko alikuwa akiitwa Atika, na alisilimu. Shangazi zake wawili walisilimu, Atika na Arwa. Ibn Qusay, mtoto wa Qusay. Abd Manafi ni mtoto wa Qusay.
Min zawjihi Hubba bint Hulayl al-Khuzaiya, aliyemzaa kutokana na mke wake Hubba bint Hulayl al-Khuzaiya. Wa kana ila Qusay fi al-jahiliya hijabatu albayt, na alikuwa ana Qusay au iko kwa Qusay katika wakati wa jahiliya ulinzi wa Kaaba. Yeye alikuwa ndo mlinzi na ndiye alikuwa akifanya hijabu, akifisha guo lile al-Kaaba, yeye ndiye msimamizi wa jambo hilo. Kadhalika wasiqayatul hajj, na kuwanywesheleza, kuwanywesha maji mahujaji, kwa jambo hili liko kwake pia vile vile Qusay. Wa it'amuhu, na kuwalisha kwake almusamma birifada, na kuwalisha chakula mahujaji ambao kunaitwa rifada. Kwa ilikuwa kwake kuna hijaba wasiqaya warifada. Wanadwa wa hiya shura, na shura na nadwa nayo ni shura. La yatimu amrun illa fi baiti, halitimii jambo isipokuwa katika nyumba yake Qusay. Waliwa'u kadhalika liwa, bendera. La tuqadu rayatun liharbin illa biyadi, haifungwi raya bendera ya vita isipokuwa kwa mkono wake. Yeye ndo aliyefunga bendera ya watu wake kwa ajili ya kupigana vita. Faluadhin almuadhin. Tayeb. Walamma ashrafa ala almaut, na wakati alipokurubia kufa, jaalaha fi yadi ahadi auladihi Abdiddar, aliyaweka hayo mambo katika mkono wa mmoja wa watoto wake ambaye ni Abdiddar. Kwa mambo haya akamwachia mwanawe Abdiddar. Lakin banu Abd Manaf ajma'u ra'yahum, lakin banu watoto au banu Abd Manaf wakakusanya rai zao, yani wakakusanyika katika rai zao, ala alla yatruku bani ammihim Abdiddar, juu ya kutokuwaacha watoto wa ammi zao ambao ni Abdiddar. Yastaathiruna bihadhihi almafakhir, wanajihusisha au wanajihusu kwa fakhri hizi, kwa maana wasiwache. Kwa nini hawa wabaki na fakhri hizi za babu yetu, wabaki wao peke yao Abdiddar, na sisi pia tunataka. Kwa hiyo Banu Abdi Manafi na wao wakataka wahusishwe katika mambo haya. Ndio maana wanasema ajma'u, lakin Banu Abdi Manaf ajma'u ra'yahum, lakin Bani Abd Manafi waliyafikiana katika rai yao, ala alla yatruku bani ammihim, juu ya kutoacha watoto wa ammi zao, yastathiruna bihadhihi almafakhir, wanajipendelea na fakhri hizi au wanajihusu kwa fakhri hizi. Wakada yufdhi al-amru ila alqital, ilikurubia kupelekea jambo kwenye kupigana. Laula an tadaraka al-amra uqala'u al-fariqain, lau sikulidiriki jambo wenye akili katika pande mbili. Wale wenye akili kama wasingeliingilia kati basi wangepigana hapo. Fa'atu bani Abdi Manafi as-siqayata warifadata, wakawapa bani Abdi Manafi kunywesha maji mahujaji na kuwalisha. Fadamata fihim, yakadumu mambo haya mawili kwa wao, ila an intahata lilAbbas bin Abd al-Muttalib, mpaka yalipokomelea kwa Abbas ibn Abd al-Muttalib, yakawa yamefika kwake, kwa sababu hii ndio familia ya Abd Manaf. Thumma libanihi min ba'dihi, kisha kwa watoto wake waliokuja baada yake. Likali imeendelea mpaka watoto wa Abbas. Amma alhijabatu fabaqiyat biyadi bani Abd ad-Dar, ama hijaba, ulinzi wa Kaaba na kuivisha Kaaba kisaa ile, likabaki jambo hili katika milki au katika mkono wa bani Abdiddar. Wa aqarraha lahum ash-shar'u, na ikawatuza kwao, ikatuza kwao sheria, yani sheria ikaikubali. Fahiya fihim ila al'an, hiyo hijaba iko kwao mpaka hivi sasa. Wa hum banu Shaybah ibn Uthman ibn Abi Talha ibn Abd al-Uzza ibn Uthman ibn Abd ad-Dar, na wao ni watoto wa Shaiba mtoto wa Uthman ibn Abi Talha mtoto wa Abd al-Uzza ibn Uthman ibn Abd ad-Dar. Wa amma al-liwa'u, na ama bendera ya vita, fadama fihim hatta abtalahu al-Islam, ilidumu kwao mpaka ikaibatilisha Uislamu. Uislamu ukasema hapana, bendera haitaendelea kwenda kwenu.
Waja'alahu haqqan lilkhalifati 'ala almuslimin, na ikaijalia Uislamu ukaijalia hiyo bendera ni haki ya khalifa juu ya Waislamu. Yadhauhu fi man yarahu salihan lahu, ataiweka hiyo liwa, hiyo bendera kwa yule ambaye anamuona ni mwenye kusilihi kwa hilo. Kwa hiyo kama ni khalifa atampa bendera fulani, wewe shika bendera. Sio tena suala la kwamba leo watu na familia fulani tena, bendera ikawa imeondolewa. Wakadhalika nadwa, na hivyo hivyo jambo la shura, jambo la nadwa likarudi kwenye Uislamu, lakini yale mambo mengine yakabakishwa kwenye familia. Wa Qusay ibn Kilab min zawjihi Fatima binti Sa'd, na Qusay huyu ni mtoto wa Kilab aliyemzaa kutoka kwa mke wake anaitwa Fatima binti Sa'd. Wa hiya yamaniyatun min Azdi Shanua, na yeye mwanamke huyo ni Myemen anayetokana na kabila la Azdi Shanua, kwa sababu kuna Azdi ya Umman alafu kuna Azdi Shanua. Ibn Murra, Kilabi mtoto wa Murra, min zawjihi Hindi, min zawjihi, kutokana na mke wake Hindi ambaye tutakuwa ni badali ya Hindi binti Sarir min bani Fihr bin Malik, kutokana na mke wake Hindi binti Sarir ambaye ni katika Bani Fihri ibn Malik. Murra ibn Ka'b ni mtoto wa Ka'b, min zawjihi Wahshiyata binti Shaybana, kutokana na alimzaa kutokana na mke wake Wahshiya binti Shayban min Bani Fihr aidha, na yeye pia atokana na Bani Fihr. Utaona kwamba huyo Fihri kama wanavyoeleza wanawachuoni kwamba ndiye Quraish. Ibn Lu'ay, Ka'b bin Lu'ay min zawjihi ummi Ka'b Mariyata binti Ka'b min Qudaa, anayetokana na mke wake Ummu Ka'b ambaye ni Maria binti Ka'b min Qudaa, kutokana na Qudaa. Ibn Ghalib, Murra Lu'ay bin Ghalib min zawjihi Ummi Lu'ay Salma binti Amr, anayetokana na mke wake Ummu Lu'ay ambaye ni Salma binti Amr. Wal Khuzai ibn Fihr, natokana na Khuzai na vile vile ibn Fihr min zawjihi Ummi Ghalib. Ummi Ghalib anaitwa Laila binti Sa'd ibn Hudhail, atokana na kabila la Hudhail. Wa Fihrun huwa Quraish, na huyu Fihri ndio anaitwa Quraish fi qawli al-aktharin, katika kauli ya wengi katika wanawachuoni wa tarikh. Wakanat Quraish 12 qabilatan, na walikuwa makuraishi ni makabila 12. Makabila yao ndio haya: Banu Abd Manaf ni Makuraishi, Banu Abd Dar bin Qusay, wa Banu Asad bin Abd al-Uzza ibn Qusay, wa Banu Zuhra ibn Kilab, wa Banu Makhzum ibn Yaqdha bin Murra, wa Banu Taymi ibn Murra, wa Banu Adi bin Ka'b, wa Banu Sahm ibn Husais bin Amr bin Ka'b, wa Banu Amir ibn Lu'ay, wa Banu Taym bin Ghalib, wa Banu al-Harith bin Fihr, wa Banu Muharib bin Fihr. Walmuqimuna minhum bimakka, na wenye kufanya ukazi, wenye kuishi Makka katika wao, na wenye kuishi katika wao katika mji wa Makka, yusammauna Quraisha albitah, wanaitwa makuraishi wa ndani ya Makka. Albitah, makuraishi wa ndani ya Makka. Yusammauna Quraish albitahi, wanaitwa makuraishi wa ndani ya Makka. Walladhina bidawahiha, na wale walio kando kando ya Makka, Quraish adh-dhawahir, Quraishi wa nje ya Makka. Hivi pia ilivyo katika makabila, kuna kabila nyingine zina mafuko yale, fuko hili la ndani na hili la nje. Wale wanaoishi nje ya maeneo yao waitwa nje, na hawa wa ndani waliobaki katika maeneo yao ya asili wa ndani. Na wengine katika mafuko yao wananasibishwa nje na ndani. Kwa mfano, ikitokea kwamba katika kabila ukoo fulani umeoa au umeolewa sana nje na makabila mengine yasiyokuwa wao, wale wananasibishwa na nje. Haya mambo yapo katika mafuko. Mtu akifuatilia mambo makabila ataona jambo hilo lipo.
Kwa hiyo Makuraishi nao kuna Quraish al-Bitahi wa Quraish al-Dhawahiri. Ibn Malik, Fihri mtoto wa Malik. Huyo Quraish huyo ambaye ni Fihri ni mtoto wa Malik. Min zawjihi Jandala binti al-Harith min Jurhum, anayetokana na mke wake anaitwa Jandala bintu al-Harith ambaye ni kabila la Jurhum. Ibn Nadri, Malik mtoto wa Nadri. Min zawjihi Atikata binti Adwan min Qais Ailan, min Qais Ailan. Inshallah katika darasa nyingine tutakuja kutaja muunganiko wa nasab. Ilikuwa tufanye hivyo, lakini maneno yangerefuka sana kwa leo. Kwa hiyo Nadhri anatokana, amezaliwa Malik ni mtoto wa Nadhri aliyezaliwa kutokana na mke wake Atika binti Adwan ambaye ni katika kabila la Qais Ailan. Ibn Kinana, Nadhri ni mtoto wa Kinana. Min zawjihi Barra binti Mur ibn Ud, ni kutokana na mke wake anaitwa Barra binti Mur mtoto wa Ud. Ibn Khuzaima, Kinana ni mtoto wa Khuzaima. Min zawjihi Awanata binti Sa'd min Qais Ailan, anatokana na mke wake Awana binti Sa'd anatokana na kabila la Qais bin Ailan, Qais Ailan. Ibn Mudrikata, mtoto Khuzaima mtoto wa Mudrika. Min zawjihi Salma binti Aslam min Qudaa, aliyetokana na mke wake Salma binti Aslam aliyetokana na kabila la Qudaa. Ibn Ilyas, Mudrikata mtoto wa Ilyas. Min zawjihi Khindif almadhrubi biha almathal fi alsharaf walman'a, aliyezalikana kutokana na mke wake anaitwa Khindif. Khindif aliyepigiwa mfano, almadhrubi biha, mwenye kupigiwa almathal mfano, fi sharafi, katika utukufu, walmanaa, na ukakamavu. Kwa mwanamke mtukufu, lakini pia alikuwa na ukakamavu mpaka akawa apigiwa mfano mwanamke huyo. Ibn Mudhar, Ilyas ni mtoto wa Mudhar. Min zawjihi Ar-Rabbab binti Haida min Ma'ad, ambaye amemzaa kutokana na mke wake Rabbab binti Haida ibn Ma'ad. Ibn Nizar, Mudhar ni mtoto wa Nizar. Min zawjihi Saudata binti Akka, aliyetokana na mke wake Sauda binti Akka. Ibn Ma'ad min zawjihi Muana binti Jawsham min Jurhum, ambaye Nizari ni mtoto wa Maadi aliyetokana na mke wake Muana binti Jawsham ambaye atokana na Jurhum. Ibn Adnan, mtoto wa Adnan. Maad mtoto wa Adnan. Hadha huwa an-nasabu al-muttafaq ala sihhatihi, hii ndiyo nasabu yenye kuwafikiana juu ya usahihi wake. Min ulama at-tarikh wal muhaddithin, kutoka kwa maulama wa tarikhi na wanawachuoni wa hadithi. Ama an-nasabu fawqa dhalika, ama nasabu juu ya hapo kutoka kwa Adnani kwenda mpaka kwa Ismail, fala yasihu fihi tariqun, hapasihi katika nasabu hiyo sanadi yoyote. Ghayatul amri annahum ajma'u, mwisho wa yote ni kwamba wao wameafikiana ala anna nasaba ar-rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yantahi ila Ismaila ibn Ibrahima abil arabi almusta'raba, kwamba mwisho wa yote wao wameafikiana juu ya kwamba nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakomea kwa Ismail mtoto wa Ibrahim, Ismaili ambaye ndiye baba wa Waarabu almustaaraba, wenye kujifanya Waarabu, Waarabu ambao waliukubali Uarabu kwa ridhaa zao. Sheikh hapa akaeleza al-arabu almustaaraba lianna al-araba naw'an, kwa sababu Waarabu wako aina mbili, Arabu ariba, Waarabu wale wa asli, wa Arabu musta'rib, kwa sababu kuna makundi matatu, lakini yanatajwa mawili kwa sababu ili moja lilitoweka. Al-arabu al-badia, Waarabu wale wakali wa mwanzo. Wa humul arabu alqudama alladhina inqaradu tamaman, nao ni Waarabu wakale ambao walikwisha tamaman, moja kwa moja. Walam yumkin alhusul ala tafasila kafiyatin an tarikhihim, haikuwezekana kupatikana upambanuzi wenye kutosheleza kuhusiana na historia yao. Mithlu Ad, mfano wa Arabu wa Ad, kabila la Ad unatajwa kwenye Qur'an, lakini huwezi kupata tafasili maisha yao yalikuwaje, nasabu zao, koo zao na uzazi wao ulivyozalikana. Kwa Waarabu wa Ad na Waarabu wa Thamud. Thamud pia walikuwa ni Waarabu. Ad walipelekewa Hud na Thamud walipelekewa Saleh. Wa Tasm, na Waarabu wa Tasm, wa Jadis, wa Amlaq, na sio kuna Amalika, wa Umaym, wa Jurhum. Jurhum ndio waliokuja wakafanya ujirani au Ismail alifanya ujirani na wao. Wa Hadhur, wa Wabar, wa Abil, wa Jasim, wa Hadramaut, wote hawa ni Waarabu. Wa ghairiha, na wasiokuwa hao. Hao ndio al-Arabu al-badia alladhina inqaradu tamaman. Alafu kuna al-Arabu al-Ariba, Waarabu wale wa asili sasa. Wa hum al-Arabu al-munhadiratu min sulbi Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan, nao ni Waarabu waliozalikana kutokana na kizazi cha Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan, ni kizazi cha Qahtani sasa hiki. Watusamma bil-Arabi al-Qahtaniya, hawa wanaitwa Waarabu wa Qahtaniya. Wa mahduha biladu al-Yaman waqad tasha'abat qabailuha wa butunuha, hawa makazi yao na mashukio yao ni katika miji ya Yaman, na yalitawanyika makabila yao na matumbo yao. Min waladi Saba ibn Yashjub bin Ya'rub bin Qahtan, kutokana na watoto wa Saba. Laqad kana li Saba'i fi maskanihim aya, walikuwa watu wa Saba ni Waarabu hao, watoto wa Saba ibn Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan. Fashtaharat minha qabilatan, yakatangaa kutokana na hao kwa makabila makuu mawili, Himyar ibn Saba wa Kahlan ibn Saba. Kwa hiyo katika Waarabu hao wa Qahtani makabila mawili ndio yalikuwa mashuhuri, kabila la Himyar ibn Saba na kabila la Kahlan. Wa amma baqiyatu bani Saba, ama waliobaki katika watoto Saba, wa hum 11 au 14 batna, nao ni matumbo 11 au 14. Fayuqalu lahum as-sabaiyun walaysat lahum qabail duna saba, na hawana kabila isipokuwa Saba. Alafu aina ya tatu ndio hiyo al-arabu al-musta'riba, wa hiya al-arabu al-munhadira min sulbi Ismail. Al-arabu al-musta'riba ni Waarabu waliotirizika, waliotokana na kizazi cha Ismail. Watusamma bil-arabi al-adnaniya, na wanaitwa al-arabu al-adnaniya. Maelezo haya Sheikh akasema atazama katika Ar-Rahiq al-Makhtum ya Safiur Rahman al-Mubarakfuri. Kwa hiyo huo ndio mchanganuo wa Waarabu, kwa sababu ukimwangalia Ismail alayhi salatu wassalam, baba yake ni Ibrahim. Ibrahimu hakuwa Mwarabu, lakini yeye Allah tabaraka wa taala aliufungua ulimi wake akazungumza Kiarabu kwa sababu kusuhubiana na Waarabu na akaoa kwao. Baba yake ni Mkanaani Ibrahim, na mama yake ni Mwejipti kutoka Misri. Ni Mwejipti kutoka Misri. Tumalizie kipande hiki. Nasabun sharifun kama tara, nasabu tukufu kama ulivyoiona. Abaun tahirun wa ummahatun tahirat, mababa walio wataharifu na wamama waliokuwa wataharifu. Lam yazal sallallahu alaihi wasallam yantaqilu min aslabi ulaik, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anagura anahama kutoka kwenye migongo ya hao au mababa, ila arhami haulai, mpaka kwenye mafuko ya uzazi ya hawa kina mama. Hatta ikhtarahu Allah, mpaka akamchagua yeye Allah, hadiyan, hali ya kuwa ni mwenye kuongoza, mahdiyan, mwenye kuongoka, min awasiti al-arabi nasaba, kutokana na wakatikati wa Arabu wa kinasabu, yani kutoka Waarabu walio bora. Fahuwa min samimi Quraish, yeye anatokana katika asli ya Makuraish. Fahuwa min samimi Quraish, yeye anatokana na asli ya Makuraish, allati laha alqadamu alula fi sharaf, Makuraish ambao wana Wanakutangulia kwa mwanzo, ule wayo wa mwanzo, kutangulia kwa mwanzo katika sharaf. Wa uluwi almakana, wa uluwi almakana, na wana ujuu katika nafasi baina alarabi, kwa Waarabu. Wala tajidu fi silsilati abaihi illa kirama, na hutakuta katika ule mdororo au msilisila mnyororo wa baba zake isipokuwa watu watukufu. Laisa fihim mustardhal, hakuna katika wao mwenye kufanywa duni, mustardhal, mwenye kufanywa duni. Bal kulluhum sadatun qada, bali wote ni mabwana tena viongozi. Wakadhalika ummahatu abaihi, kadhaa hivyo hivyo mama wa baba zake. Min arfa'i qabailihim sha'na, ni katika watukufu zaidi katika kabila lao kwa jambo. Wala shakka anna sharafa nasabi, na hapana shaka kwamba utukufu wa nasab, wa taharata almaulid, na utahara wa uzao, wa taharata almaulid, na utahara wa uzao, min shuruti nubuwa, ni katika masharti ya utume. Wa kullu ijtima'in baina abaihi wa ummahatihi, na mikusanyiko yote baina ya baba zake na mama zake, kana shar'iyya, ilikuwa ni mikusanyiko ya kisheria, yani waliishi katika ndoa, bihasabi usuli al-arabiyya, kwa kiasi cha asili za Waarabu za Kiarabu. Walam yanal nasabahu shay'un min sifahi aljahiliya, na haikupatwa nasabu yake na kitu chochote katika uzinifu wa kijahilia. Bal taharahu Allahu min dhalika walhamdulillah, bali alimtaharisha Allah na hilo, walhamdulillah. Kwa hiyo hiyo ndio nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa badala ya kuhifadhi wewe mama zake na nani, wewe sema tu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Qusay, kisha ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr. Tukasema Fihr huyu ndiye Quraish, ibn Ghalib ibn Malik ibn Kina ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudara ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Ukihifadhi yote haya kwamba na huyu naye mama yake fulani na huyu mama yake, itakuwa umezidi, umeleta ziada ya ilmu kumzidi yule ambaye hajahifadhi, na ni vitu vihifadhika. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.